The faithfulness of God.
Uaminifu wa Mungu.
How God is faithful to his people.
Namna gani Mungu ni mwaminifu kwa watu wake.
He is faithful in his covenant.
Mungu ni mwaminifu katika agano lake.
And the covenant he has put forth,
Na agano lake linaweka ukweli.
the covenant which he has put,
Agano aliloliweka,
he makes sure he accomplishes that covenant.
anahakikisha kwamba anakamilisha ile agano.
The promise of which God has put,
Ahadi ambayo Mungu aliiweka,
he must make sure that he fulfills it because he desires to fulfill all promises he promised it to people.
anahakikisha kuwa anaitimiza kwa sababu anatamani kutimiza ahadi zote alizoziweka kwa watu wake.
If you don't see the fulfillment of the promise from God,
Kama hauoni kukamilishwa kwa ahadi aliyoiweka Mungu,
don't say it is just because of God, it's just because of you.
usiseme ni kwa sababu ya Mungu, sema ni kwa sababu yako mwenyewe.
Because God has no problem in his fulfilling the promise.
Kwa sababu Mungu hana tatizo lolote katika kutimiza ahadi yake.
The promise is just coming late or not coming just because of a man himself.
Kwa sababu ahadi inaweza ikaja kwa kuchelewa au ikaja kuja kabisa kwa sababu ya mwanadamu mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the promise of God is still there.
Lakini ahadi ya Mungu iko pale pale.
His faithfulness endures forever.
Kwa uaminifu wake upo milele yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
It endures forever.
Uaminifu wake unadumu milele.
So his promises endures forever.
Uaminifu wake unadumu milele.
Because if someone brings promise,
Kwa sababu kama mtu fulani ameweka ahadi,
he can promise you and yet he cannot fulfill the promise sometimes.
anaweza akakuahidi na asitimize ahadi yake wakati mwingine.
So remember, a lot of people promised you, but never even one or even a single person fulfilled the promise.
Kumbuka wale wote waliokuahidi, inawezekana hata mmoja wapo hakuna aliyetimiza ahadi yake.
Hallelujah.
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 Very few can promise you and then they can fulfill the promise.
Rafiki wanaweza kukuahidi wakati mwingine wakatimiza ile ahadi.
Very few people who can promise you
Ni watu wachache sana wanaweza kukuahidi
and then they can fulfill the promise.
halafu wakatimiza ahadi ile.
But God, when he promises you,
Lakini Mungu anapokuwa amekuahidi,
he must make sure that he fulfills the promise.
anahakikisha ametimiza ile ahadi.
The problem is for a man who cannot move according to God's promise.
Tatizo liko kwa mwanadamu ambaye hatembei sana ahadi ya Mungu.
Because in order for God to fulfill the promise,
Kwa sababu ili Mungu aweze kutimiza ile ahadi,
there are so many things he needs you to do.
kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo anataka wewe ufanye.
But among of the things he wants you to do,
Miongoni mwa vitu ambavyo anataka wewe ufanye,
he wants you to continue to stay in the phenomena or condition of waiting the promise.
anataka wewe ukae katika hali ya kusubiria ile ahadi.
Which condition am I talking about?
Ni hali gani ambayo naizungumzia?
You need to be faithful in attending the church.
Unatakiwa kuwa mwaminifu katika kuhudhuria kanisani.
You need to be faithful in reading the Bible.
Unatakiwa kuwa mwaminifu katika kusoma Biblia.
You need to be faithful in to fulfill your part.
Unatakiwa kuwa mwaminifu katika kutimiza kwa upande wako.
Hallelujah. So you need to fulfill your part.
Hallelujah. Unatakiwa kutimiza wajibu wako.
You need to make a cleanness in the church.
Unatakiwa kufanya usafi kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
From the time you are waiting the promise from him,
Kwa ule muda unaosubiria ahadi yako,
you need to meditate the word of God day and night.
unatakiwa kulitafakari neno la Mungu mchana na usiku.
So you need most of the time to forgive your enemies.
Unatakiwa muda mwingi uwasamehe adui zako.
Because sometimes see, the promise can come late or it cannot come anymore just because you did not fulfill your part.
Kwa sababu wakati mwingine ahadi inaweza ikachelewa au isije kabisa kwa sababu hujautimiza wajibu wako.
So you need to fulfill your part in order for the promise to come.
Kwa hiyo unatakiwa kutimiza wajibu wako ili ile ahadi ipate kuja.
But the faithfulness of God is still there day and night.
Kwa hiyo ahadi pamoja na uaminifu wa Mungu bado uko pale pale mchana na usiku.
Why the faithfulness of God is still there?
Kwa nini uaminifu Wa Mungu bado uko pale pale.
Because God is faithful to his people.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa watu.
The Bible says
Biblia
in Psalms 117 verse 2,
inasema katika Zaburi 117 na mstari wa 2,
for great is his love toward us,
maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu,
and the faithfulness of the Lord endures forever.
na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
His faithfulness endures forever.
Uaminifu wa Bwana ni wa milele.
The faithfulness of a man is not, cannot move or does not endure forever.
Uaminifu wa mwanadamu hauwezi kuwa uaminifu wa milele.
It does not endure forever.
Hauwezi ukadumu milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So a man can bring faith, can be faithful to you.
Kwa mwanadamu anaweza kuwa mwaminifu kwako.
And because the faithfulness of a man does not endure forever,
Na kwa sababu uaminifu wa mwanadamu haudumu milele, hiyo ndio maana
that's why he can be faithful for a moment,
anaweza kawa ni mwaminifu kwa wakati mchache tu, kwa muda mfupi tu.
just for a short time. He can express love to you.
Anaweza kaonyesha upendo kwako,
He can express love to you.
anaweza kadhihirisha upendo kwako,
And the other time, it can be out of love to you.
na wakati mwingine, muda mwingine pia akawa nje ya upendo kwako.
What happens?
Kitu gani kinatokea?
It is just because that is a man.
Ni kwa sababu huyo ni mwanadamu, huyo ni mwanadamu,
That is a man. And the faithfulness of a man does not endure forever.
na uaminifu wa mwanadamu hauwezi ukadumu milele.
So we need to perceive in our mind,
Kwa tunatakiwa kulifahamu katika fahamu zetu, haleluya,
hallelujah, that God wants you to be faithful
kwamba Mungu anataka tuwe waaminifu
in order for him to express his covenant or promise to you.
ili Mungu apate kudhihirisha uaminifu wake au ile ahadi aliyoahidi.
He desires to bring a promise to you,
Anatamani kuileta ile ahadi kwako,
of which he promised you.
ile ahadi ambayo alikuahidi,
But you need to do your part,
lakini unatakiwa kufanya nafasi yako kama nilivyokuambia,
as I told you. Because a man, the love a man can change.
kwa sababu upendo wa mwanadamu unaweza ukabadilika,
The faithfulness of a man can change.
kwa sababu uaminifu wa mwanadamu unaweza ukabadilika pia.
The love or the deeds of a man can change.
Upendo wa mwanadamu unaweza ukabadilika,
Because a man used to change like a shadow.
kwa sababu mwanadamu amekuwa akibadilika kama kivuli.
You understand that the shadow most of the time used to change time after time.
Sasa tunaelewa kuwa kivuli kimekuwa kikibadilika muda baada ya muda.
So if it comes in the morning,
Kwa hiyo inapokuwa ni asubuhi,
it will be different from the noon time.
inaweza ikawa ni tofauti sana mchana.
So a man changes like a shadow,
Kwa hiyo mwanadamu anabadilika kama kivuli,
but God does not change like a shadow.
lakini Mungu habadiliki kama kivuli.
Most of the time, I've seen even people who loved each other in the marriage,
Muda mwingi nimeona hata watu waliokuwa wakipendana ndani ya ndoa pia,
but one day they forsook each other.
lakini siku moja wamekuwa wakiwa na mgogoro ndani yao.
Hallelujah.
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 One day, they decided to do other things apart from love.
Siku nyingine wanaweza wakafanya vitu vingine nje ya upendo.
One day they decided to leave each other.
Siku nyingine wanaamua kutengana.
Why do they abandon?
Kwa nini wanatengana?
Hallelujah.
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 Why do they abandon?
Kwa nini wanatengana?
They abandon each other
Wanatengana wao kwa wao.
just because a person can change.
Ni kwa sababu mwanadamu anaweza kubadilika, na anabadilika kama kivuli.
And it changes like a shadow. You can see even in churches,
Unaweza kuona hata kanisani
many people can love their pastors,
watu wengi wanaweza kuwapenda wachungaji wao,
but one day they can leave their pastors.
lakini siku nyingine wanaweza kuwakimbia wachungaji wao.
Why do they leave their pastors?
Kwa nini wanakimbia wachungaji wao?
It is because a man used to change like a shadow.
Ni kwa sababu mwanadamu amekuwa akibadilika kama.
So you imagine, how comes this person of which we loved each other, today he has abandoned me?
Unaweza kufikiria sasa kwamba namna gani ambavyo watu hawa waliokuwa wanapendana leo wametengana.
Hallelujah.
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 It is because a man used to change like a shadow.
Ni kwa sababu mwanadamu amekuwa akibadilika kama kivuli,
Because when it reaches a certain time,
kwa sababu anapofikia muda fulani anabadilika kama kivuli.
it changes like a shadow. A shadow, when it reaches at a certain time,
Kivuli kinapofika katika muda fulani
you will see it in a certain way.
utakiona katika namna nyingine.
As the time goes,
Jinsi muda unavyozidi kuendelea, kile kivuli kinabadilika.
that shadow will change. What happens?
Nini kinatokea?
It is because the time has gone.
Ni kwa sababu muda umeenda.
The more the time is going on, the more people are abandoning each other.
Jinsi muda unavyozidi kwenda, ndivyo watu wanavyozidi kutengana.
The more the time is going on, in a marriage, in a ministry, in a working place, the more people are abandoning each other.
Jinsi muda unavyozidi kuendelea katika ndoa, katika huduma, katika maeneo ya kazi, ndivyo zaidi watu wanavyozidi kutengana.
What happens?
Nini kinatokea?
It is because a man used to change.
Ni kwa sababu mwanadamu amekuwa akibadilika.
So if someone, you say there is someone who loves you,
Kwa kama ukasema kuna mtu fulani anakupenda, lichukue katika ufahamu wako kwamba siku moja atakuja kuchukia.
take it in mind, one day he's going to hate you. One day the same person is going to hate you.
Mtu huyo huyo siku moja atakuja kuchukia.
You say, my friend loves me so much.
Unasema rafiki yangu ananipenda sana,
My church member loves me so much.
shirika mwenzangu ananipenda sana.
Oh, even a pastor said, this church member loves me so much.
Anasema hata mchungaji amesema kuwa shirika wenzangu ananipenda sana.
But you can say, it's okay, you can say so, that my boss loves me so much,
Lakini unaweza ukasema ni sawa, unaweza ukasema hivyo kwamba shirika zangu ananipenda sana,
but that my husband loves me so much.
mume wangu ananipenda sana, unajua baba yangu ananipenda sana,
You know, my father loves me so much. My son, my daughter loves me so much.
kijana wangu na binti yangu ananipenda sana.
And sometimes you say, my working colleagues love me so much.
Na wakati mwingine unasema wafanyakazi wenzangu wananipenda sana, lakini siku moja mtu huyo huyo anayekupenda sana, kesho atakwenda kuchukia, atakwenda kuchukia, na utakwenda kushangaa imekujaje
But one day, the same person who loves you so much, tomorrow, he's going to hate you. He's going to hate you. And you are going to wonder, how comes a person will love each other in that way?
watu wako waliokuwa wanapendana katika namna ile, sasa
Now, there is this kind of hatred.
kuna chuki katikati yao.
This kind of hatred,
Aina gani hii ya chuki?
hallelujah, which is in the midst of our lives.
Haleluya, ambayo iko ndani ya katikati yao.
What happens?
Nini kimetokea?
It is because a person changes like a shadow.
Ni kwa sababu watu wanabadilika kama kivuli, lakini Mungu habadiliki kama kivuli, habadiliki kama kivuli.
But God does not change like a shadow. He does not change like a shadow. People can change like a shadow, but God does not change like a shadow.
Watu wanaweza kubadilika kama kivuli, lakini Mungu hawezi kubadilika kama kivuli.
You can love people, but yet they can express hatred afterwards.
Unaweza kuwapenda watu, lakini wanaweza wakadhihirisha chuki kwa namna nyingine.
Hallelujah!
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah! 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 So when you love people, take it in mind that one day the same people you love, they can express hatred to you.
Kwa unapopenda watu, iweka katika ufahamu wako kwamba siku moja mtu huyo huyo unayempenda anaweza akadhihirisha chuki kwako.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah! Hallelujah! The same person you love, one day is going to abandon you.
Mtu huyo huyo unayempenda siku moja atakwenda kutengana na wewe,
And then you start to wonder,
alafu naanza kushangaa,
I loved that person so much.
nilimpenda yule mtu sana, kitu gani kilitokea?
What happens? What has happened?
Kitu gani kilitokea?
How did we come to abandon each other?
Namna gani tumekuja kutengana? Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It is because that is a man.
Ni kwa sababu ni mwanadamu.
The Bible says, James chapter 1, 17.
Biblia inasema Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 17. Maandiko yanasema kila kutoa kuliko kwenu na kila kutolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. As I told you before,
Kama nilivyokuambia awali
that a person can change like a shadow which changes time to time.
kwamba mwanadamu anaweza kubadilika kama kivuli kinavyobadilika muda baada ya muda, lakini nakuhakikishia
But I'm telling you sure, God does not change.
Mungu hawezi kubadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
God does not change.
Mungu hawezi kubadilika, ni yule yule jana, leo, milele.
He's the same yesterday, today, forever. Give glory to God.
Mpe utukufu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If he was healing yesterday, If he was healing yesterday, even today he is healing.
Kama nikuponya jana, Kama aliponya jana, hata leo anaponya
Even tomorrow he is healing.
na kesho ataponya.
You cannot say
Hawezi kusema kwamba Yesu aliponya jana
that Jesus healed yesterday. And you start to give some examples of people who were healed by Jesus.
na unaanza kutoa mifano ya watu walioponywa na Yesu,
Like Aeneas, who was paralyzed for almost 8 years.
kama Enea aliyekuwa amepooza kwa muda takriban miaka 8.
When you read the Bible in Acts chapter 9 verse 32,
Unaposoma Biblia katika Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 32, Biblia inasema Ainea alikuwa amepooza kwa kadiria ilikuwa ni miaka 8.
the Bible says Aeneas was paralyzed for almost 8 years. He was not able even to eat.
Hakuweza hata kula,
He was not able to do anything.
hakuwa na uwezo wa kufanya chochote.
He was even defecating in his clothes.
Alikuwa anajisaidia hata katika mavazi yake,
He was even urinating in his clothes.
alikuwa anajikojolea hata katika mavazi yake,
He was not able even to eat.
alikuwa hata hana uwezo wa kula.
So Jesus healed him through Peter.
Kwa hiyo Yesu alimponya kupitia Petro,
Hallelujah. The same person we are talking about,
mtu yule yule tunayemzungumzia
the one we call Jesus, he has not changed anymore.
ambaye anaitwa Yesu, hajabadilika kabisa.
So you cannot say
Kwa hiyo hawezi kusema kwamba aliponya watu jana, kwamba muda au muda uliopita, haleluya, haleluya, kwamba aliwaponya watu katika Agano la Kale, haleluya,
that he healed the people yesterday or the previous time. Hallelujah. Hallelujah. That he healed people in the Old Testament. Hallelujah. That he cannot heal people in the New Testament.
kwamba hawezi kuponya watu katika Agano Jipya,
The one we are reading in the New Testament,
kwamba yule yule tunayemsoma katika Agano Jipya,
of whom we are looking and we have seen that he healed so many people.
ambaye huyo huyo tunamtazamia, tunamwangalia kuwa aliweza kuwaponya watu wengi sana,
He is still healing people even today.
bado anaponya watu hata leo.
Why is he healing people today?
Kwa nini anaponya watu leo?
He wants you to fulfill his promise.
Anataka kulitimiza agano lake.
If he promised you that you are going to be blessed yesterday, even today you are going to be blessed.
Kama alikuahidi kwamba utakwenda kubarikiwa jana, hata leo utakwenda kubarikiwa, hata kesho utakwenda kubarikiwa,
Even tomorrow you are going to be blessed. Because you cannot come against his saying.
kwa sababu hawezi kuja kinyume na alichosema.
What he said, he must make sure he fulfills.
Kitu gani alichosema? Kile alichosema anahakikisha amekitimiza.
If he says something today, hallelujah, he must make sure that he makes a follow-up of what he was saying.
Kama amesema kitu chochote leo, haleluya, atahakikisha anakifuatilia kile
And he must make sure he fulfills what he has said.
na atahakikisha anatimiza kile alichosema.
I believe this morning,
Ninaamini asubuhi ya leo,
because our God is the God of fulfillment.
kwa sababu Mungu ni Mungu wa ukamilifu wa ukamilisho,
And he is faithful to fulfill his promise.
na ni mwaminifu katika kukamilisha ahadi yake.
He's going to fulfill the promise he promised you.
Atakwenda kukamilisha ahadi aliyokuahidi.
Hallelujah. The Bible says in Hebrews chapter 13 verse 8.
Haleluya. Biblia inasema katika Waebrania sura 13 na mstari wa 20.
13 verse 8.
Sura 13 mstari wa 20.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Hebrews chapter 13 verse 8.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 8.
The Bible says, Jesus Christ
Biblia inasema Yesu Kristo
is the same yesterday and today
ni yeye yule, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
and forever. So the problem is a man.
Kwa hiyo tatizo ni mwanadamu.
The problem is the man.
Tatizo ni mwanadamu.
The problem is not God.
Tatizo sio Mungu.
He said he is going to fulfill his promise to all of us people.
Alisema anakwenda kutimiza ahadi yake kwa watu wake.
And because he said he is going to fulfill his promise to all people,
Na kwa sababu alisema kwamba anakwenda kutimiza ahadi yake kwa watu wake,
he must make sure that he fulfills all things he wanted to fulfill.
kwa atahakikisha anatimiza vitu vyote anavyohitaji kutimiza.
Why does he fulfill them?
Kwa nini anatimiza mambo haya?
Because he is fulfilling his promise.
Kwa sababu anakuwa akitimiza ahadi yake.
He said, he's the same yesterday, the same today, the same tomorrow.
Alisema ni yeye yule yule jana, yule yule leo, yule yule kesho.
It does not change.
Hajabadilika.
People can change.
Watu wanaweza kubadilika.
Even people who love you can change.
Hata watu wanaokupenda wanaweza kubadilika.
Even people who help you can change.
Hata watu ambao wanakuchukia wanaweza kubadilika.
Even people who helped you can change.
Hata watu waliokusaidia wanaweza kubadilika.
People who helped you.
Watu waliokupenda,
People who helped you can change.
watu waliokusaidia wanaweza kubadilika.
Hallelujah.
Hallelujah.
People who helped you, they can change, but they cannot change.
Watu waliokusaidia wanaweza kubadilika, lakini hawezi kubadilika.
People who assisted you in something,
Watu waliokusaidia katika vitu fulani,
people who advised you and who counseled you can change.
watu waliokushauri au kusaidia wewe wanaweza kubadilika,
But himself, he cannot change.
lakini Mungu mwenyewe hawezi kubadilika,
Because he does not change like a shadow.
kwa sababu habadiliki kama kivuli.
A shadow used to change, but he cannot change like a shadow.
Kivuli kimekuwa kikibadilika, lakini yeye hawezi kubadilika kama kivuli.
People who helped you can change, but he cannot change because he is not like a shadow which changes time after time.
Watu waliokusaidia wanaweza kubadilika, lakini yeye hawezi kubadilika kama kivuli kinachobadilika muda baada ya muda.
Hallelujah.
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 When a person changes,
Mtu anapokuwa amebadilika
he has all reason to change.
ana sababu nyingi zote za kubadilika,
But I'm telling you sure, when God loves you, he does not change, and he has all reasons for him not to change.
lakini nakuhakikishia Mungu anapokupenda hawezi kubadilika, na ana sababu nyingi za kubadilika, lakini hawezi kubadilika.
He has all reasons of not to change.
Ana sababu nyingi sana za kutokubadilika.
Let me repeat it once again.
Ngoja nirudie tena.
If a man changes,
Kama mwanadamu mtu anapokuwa amebadilika, haleluya, ana sababu nyingi za kubadilika.
hallelujah, he has all reasons to change. And when God does not change,
Mungu anapokuwa hajabadilika,
he has all reasons of not changing.
ana sababu zote za kutokubadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Among of the reasons,
Miongoni mwa sababu hizo,
he wants you to fulfill his promise.
anataka kuitimiza ahadi yake.